Kuweza kuona kwa matokeo kwamba labda akipoteza Simba ama akipoteza Yanga, kati tunahitaji kuweza kuona kwamba kuna ushindani mkubwa kwenye hizi timu, kwamba bana Yanga kama akapasuka na kwa Tabora, tuweze kuona kwamba sasa tunachukulia ni kitu cha kawaida sana kwamba Yanga anaweza kapasuka kwa Tabora, Yanga labda anaweza kapasuka kwa timu fulani.
No, no, pengine pointi yangu ya msingi ni wapi ambapo Dar es Salaam Young Africa ameni surprise ni mfululizo wa matokeo mabovu, kwa maana kwamba anakufa dhidi ya watu wa lambalamba kwa maana ya Azam, lakini pia anakwenda anakufa dhidi ya Tabora, baadaye anakufa dhidi ya Wasudani. Wapi nimekuwa surprised ni mfululizo wa matokeo mabovu. Inawezekana kwa misimu minne kwa mara ya kwanza tunaiona Dar es Salaam Young Africa akiwa anachafua CV na matokeo machafu. Toka hata wakati ule Kaze pia yupo, licha kwamba Yanga alikuwa akijamadema, lakini hakuwahi kupoteza three consecutive games mfululizo, kwa maana game tatu hakuwahi kuwa na matokeo yao mabovu.
Lakini tunazungumza kupoteza ni kupoteza, haijalishi ni mara tatu, kwa sababu hata msimu jana Yanga alichukua ubingwa japokuwa alipoteza mara mbili
Na ina, na, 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 na concern yangu kubwa ni kuiona Yanga inapoteza game tatu mfululizo.
mfululizo.
Hapo ndipo ambapo nimekuwa surprised. Ingewezekana kwamba leo akasare after game 4 5 akapoteza, lakini wapi nimekuwa surprised na Yanga ni kuwa na matokeo mabovu game tatu mfululizo.
Akapoteza.
Unajua kwenye mpira kila kitu ni records zinatengenezwa. Rekodi nyingine ambayo Yanga wanaiandika pengine kwa kipindi kirefu, kwa miaka mingi hawajawahi kuishi maisha haya ya kupoteza game tatu mfululizo. Nimekuwa surprised nao. Ndio engo yangu ya msingi kwamba Yanga wamenisurprise hapo kwamba wamekubali kupoteza game tatu mfululizo hasa katika ubora ambao wamekuwa nao. Kwa hiyo wapi nakuwa surprised ni namna ambavyo wamekubali kupoteza game tatu mfululizo. The same same nimesema kwa Tabora, nimekuwa surprised kwamba hatukuipa nafasi kubwa, lakini pia hatukuipa nafasi ndogo. Lakini hichi ambacho wamekifanya wametusurprised kwamba okay, wamekuja ni kama Leicester City, watu hakuna mtu ambaye aliipa nafasi, lakini walikuja waka surprised Waingereza na wapenzi wa soka duniani. Wanakuja wana fight, wanaconquer, wanaondoka. Kwa hiyo sometimes kwenye football kuna matokeo ya kuwa surprise watu fulani. Kwa hiyo mnakuwa surprised kwamba kwa utimamu wa Yanga, kwa kikosi cha Yanga hautegemei kuiona ikipoteza game tatu mfululizo. Ni ngumu, lakini imetokea na unahesabu miaka. Yaani unaweza ukahesabu pengine hata walimu 10 wamepita Yanga, tukio la namna hilo halijafanyaje? Halijatokea.
Alijatokea.
Ndio maana kwamba tumekuwa surprised na kile ambacho tumekiona.
Kokoto, labda tujaribu kuweza kuona tulishuhudia msimu jana kuna baadhi ya timu ambazo zilipata kupanda, lakini matokeo yao pia kuna baadhi timu matokeo yalikuwa ni mabaya kwa namna vile jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanaenda.
Mm.
Ukitazama msimu huu timu mbili ambazo zimepanda mpaka sasa hivi tukizungumza kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, Pamba Jiji ana pointi 11 katika michezo 13 ambayo amecheza. Mtazame Ken Gold, yeye ana pointi 6 katika michezo 13 ambayo amecheza. Yaani hizi ni timu ambazo Pamba Jiji kushinda juzi, nadhani alipata kushinda juzi juzi, kuna mchezo ambao alipata kushinda hapo dhidi ya Ken Gold wenyewe hao, anapata kushinda goli 1-0. Nilikuwa ni mchezo wake wa pili anapata kushinda, licha ya kwamba Ken Gold yeye na yeye pia alipata ushindi. Si kwamba hajawahi kuonja utamu wa ligi namna vile ulivyo, utamu wa ligi ameuonja. Kwa namna vile jinsi ambavyo jedwali linavyosomeka kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania Bara, unadhani kwamba tunaweza tukazishuhudia timu hizi zikaendelea kuwepo kwa msimu 2025 2026 mpaka hivi sasa, Ken Gold pointi 6, Pamba Jiji pointi 11?
Inategemeana na Januari watafanya nini. Kwa sababu kwenye misimu miwili iliyopita ligi kuu Tanzania Bara imeonyesha kwamba kama endapo unashindwa kuingia kwenye soko kutafuta wachezaji wazuri, haijalishi umepanda ligi kuu ama umebaki kwenye ligi kuu, utakuwa na wakati mbaya.
Naam.
Of course msimu uliopita kama unakumbuka, moja ya changamoto kubwa iliyowakuta Mtibwa ilikuwa ni hiyo. Umeelewa? Walijaribu kuhakikisha kwamba wanaenda kivyao vyao kwa kutumia nyota wale wale wa ndani, wale ambao wamewagroom kutoka chini kwa asilimia kubwa.
Naam.
Tunajua kilichowakuta, walishuka daraja.
Walishuka daraja.
The same kwa timu kama Mashujaa. Msimu uliopita walikuwa na hatari mbaya kabisa kwenye ligi kuu, kabla ya kuja baadaye mentality ikachange, wakaingia kwenye dirisha dogo la usajili, wakafanya usajili, tukaona namna ambavyo walipata matokeo.
Walisajili.
The same kwa Ken Gold. Msimu huu ukitazama ni moja ya timu ambayo kwangu binafsi ni timu ambayo ilikuwa haijulikani ratiba yake ni ipi. Hatujasikia michezo ya kirafiki, hatujasikia kambi yao ilikuwa wapi, asilimia kubwa hatujasikia pia watu ambao wameongeza kwenye kikosi. Tunaona haya matokeo ambayo wanapata sasa ni yes,
Asilimia kubwa waliendelea kuwa na baadhi ya wachezaji wengi ambao waliipandisha timu.
waliopandisha ligi. Impact yao ni ile ile kwamba wao walishindwa kujifunza kwa wenzao kwa msimu uliopita. Kwa hiyo wakaona kwamba tuje na mentality ile ile ya kuamini Kutoka chini. Lakini ukiangalia ligi kuu imebadilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo maana yake haya matokeo ambayo tunaona kwa Pamba sasa hivi, kwa Ken Gold ni kwa sababu ya uwekezaji hafifu ambao umefanyika. Na kama hawatakuwa na turning point nzuri kwenye dirisha ile ambalo linakuja kuanzia tarehe 15 mwezi huu, maana yake ni kwamba tunaweza tukaona wakishuka daraja.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia namna timu inavyocheza bado haikupi ubora, individual quality haipo. Kitimu bado timu ina struggle kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana yake inakuonyesha fika kwamba wana wakati mgumu sana kuweza kuhakikisha kwamba wana survive. The same kwa timu kama Pamba. Pamba ni moja ya timu ambayo imefanya usajili, lakini moja ya changamoto kubwa ambayo Pamba amekutana nayo kwa siku za karibuni, ukiachana na issues ya usajili ambao wameufanya mkubwa sana wa kikosi, lakini ukiangalia ni kikosi ambacho walitoa idadi kubwa ya wachezaji na wakaingiza idadi kubwa ya wachezaji.
Naam.
Maana yake unapotoa idadi kubwa ya wachezaji na unapoingiza idadi kubwa ya wachezaji, unategemea matokeo impact au matokeo ya aina mbili, kwamba timu inaweza ikaclick mapema ikakupa kile ambacho mwalimu anakihitaji, ama timu ikahitaji muda, umeelewa, kwa sababu ya mazingira mapya, lakini pia hawa wachezaji wanahitaji muda wa kuweza kuzoeana.
Naam.
Sasa kama hivi vitu viwili havitakuwa vinapewa times, ina maana mwisho wa siku itakuwa wanarudi kule kule. Ingawa kwa siku za karibuni baada ya kuja kwa Minziro unaona kidogo kuna kitu ambacho kimeanza kuclick, lakini bado wanahitaji pia kuingia dirisha la maanake hao wachezaji ambao wamewasajili sasa hivi Pamba, ukiangalia bado unaona kuna uhitaji wa nyota wengine kuongezwa ndani ya kikosi katika maeneo tofauti tofauti, eneo la ulinzi, eneo la katikati na eneo la ushambuliaji, kwa sababu watu ambao katika hilo eneo bado wanaonekana hawajavaa viatu ipasavyo.
Kubadilika ndani ya kikosi.
Eneo la ulinzi ukiangalia bado lina changamoto kubwa, linaruhusu mabao. Eneo la ushambuliaji hatuoni likiscore kwa idadi kubwa au kwenye mchezo kwa asilimia kubwa.
Mabao.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado unaona Pamba wanahitaji kuongeza quality nyingine ndani ya timu. Kwa hiyo kama endapo watakuwa ni wajeuri kwa mwezi, kwa dirisha hili linalokuja, umeelewa? Maana yake watakuwa katika big trouble ya kuweza kusalia katika ligi kuu. Na hii imedhihirisha kuanzia msimu uliopita, kama hujaingia kwenye dirisha la usajili ukasajili, maana yake huwezi kupata matokeo.
Matokeo.
Kwa sababu timu nyingi sasa hivi ukiangalia kuanzia nafasi ambayo tunazungumzia leo hii, kwa mfano ukiangalia kwenye msimamo, siku za karibuni tulikuwa tunazungumzia Singida Black Stars. Ni moja ya timu ambayo tulikuwa tunaona iko pale juu inatoa ushindani.
Naam. Ushindani.
Lakini sasa hivi game imebadilika. Tunaona Tabora amerise.
Tabora anatoa ushindani, yes.
Sio, umeelewa?
Naam.
Ndani ya hii ligi tutaona timu nyingine zitarise kwa namna ambavyo dirisha la usajili litavyokuwa. Kwa sababu inavyoonekana kwamba kila timu sasa hivi inaonekana eneo sahihi ambalo walifanyia maboresho ni eneo la usajili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hizi timu ambazo zimepanda ligi kuu Tanzania bara walitakiwa sana kujifunza kwa msimu uliopita kwa Mashujaa, wakashindwa, na ndicho ambacho kinawatokea kwa sasa katika huu mwenendo. Kwa kama endapo watashindwa kufanya usajili kwenye ligi kuu sasa hivi hakuna shortcut kwa asilimia kubwa. Sasa maana yake ni kwamba wanatakiwa wajizatiti ili kuona namna ambavyo wanabaki. Na kitu kizuri kwenye ligi yetu, unajua hata leo tunaweza kuona Ken Gold wako kwenye hiyo nafasi, lakini kwa mechi ambazo jinsi inavyoenda, ukiangalia bado ana nafasi ya kubaki katika ligi kuu, kwa sababu ukiangalia mtu kuanzia nafasi ya 7 au mpaka nafasi ya 6 kushuka chini, unaona namna ambavyo wametofautiana alama, hakuna gap kubwa kati yao, sio kubwa sana.
Yeah. Gepu sio kubwa, wako sawa, labda unakuta idadi ya magoli.
Yes.
Kwa mfano ukiangalia mtu wa sita na wa saba point 17.
Yes.
Njoo angalie wa nane mpaka mtu wa 10.
Yes.
No, kuna watu wangapi ambao wana point 16 hapo? Wako watu watatu. Yes, wako watu watatu kuanzia mtu wa nane mpaka wa 10 na mpaka wa 10 pale ni wote wana point tatu tatu.
Wako watatu.
Kuanzia mtu wa saba wote wana point 17 17.
Yes. Kwa hiyo sasa ukiangalia hilo gap kwa asilimia kubwa kwamba inakuonyesha kwamba hata huyu Ken Gold kama endapo Januari atafanya vizuri kwenye eneo la usajili, kuboresha kikosi kwa asilimia kubwa anaweza kurise kufika mbali.
Anaweza.
Na kingine ambacho nimekitazama katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, ambacho ni kitu kibaya sana na of course ni kitu ambacho timu nyingi zinatakiwa kuwa nazo makini. Msimu huu ukitazama mpaka michezo 13, idadi ya magoli ambayo yanafungwa katika kila mchezo yani ni rekodi. Yani imekuwa ina idadi kubwa ya mabao. Hata mechi ambayo leo ilikuwa uitegemei ya Dodoma kama na ambao amecheza na nani?
Na Azam jana.
Na ni Azam. Na Azam, yes.
Dodoma amecheza na Azam jana.
So unaona 3-3-1. Game ya leo nani? Coastal Union na Prisons goli 2-1.
Coast pamoja na Prison 2-1.
Ukiangalia msimu uliopita, moja ya ligi ambayo ilikuwa ni ngumu kuitabiri magoli ni ligi kuu Tanzania bara. Lakini msimu huu timu zinafunga na timu zinafungwa. Si umeelewa? Yaani kwa idadi kubwa ya mabao.
Ya mabao.
Ndio maana hata ukija kwenye ukiangalia table unaweza kukuta timu ina goli 20 imefungwa goli 20. Yaani imefunga goli 20, imefunga goli 20. Timu imefunga goli 12, imefunga goli 12.
Imefunga goli 12.
Kwa hiyo ina maana ukiangalia msimu huu Ni kwamba mentality imebadilika ya mpira. Maana yake ni kwamba timu zinashambuliana kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia game zote, ukiachana na hizi game kubwa ambazo labda utaona labda Dodoma atacheza na Simba, utaona kidogo wanakaa nyuma, lakini ukiangalia wakikutana wenyewe kwa wenyewe unaona namna ambavyo hizi timu zinapishana. Maana yake ni kwamba kuna hiyo idadi kubwa ya mabao ambayo yanafungwa kwa asilimia kubwa sana katika ligi kuu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii inakupa kwamba endapo wewe una delay kwenye eneo la uchezaji kwa aina staili ya mpira, maana yake ni kwamba unaweza ukajikuta unaweza kushuka daraja kwa wakati wowote, kwa sababu timu zimejizatiti hasa katika eneo hilo la ushambuliaji.